Block 89.
I'm not sure kama one time kama wife yupo kwenye Instagram.
Huh?
Wife hayupo Instagram.
Kwa nini hayupo Instagram?
Hayupo Instagram?
Kuna kitu tunakiogopa kule.
Sio mzuka wake yani. Yani hana mizuka kabisa ya Instagram.
Eh.
Actually sasa hii kuna account ile ya unaona ya mwanangu ile ya Clelia. Hata wife nikimwambia basi nisaidie, wewe angalia tu account ya Clelia uone picha ya mwisho ilipostiwa lini. Wakati hiyo angalau nikitaka ajue jue tu idea kwenye simu yake ndo nimeiweka hiyo account ya Clelia ili angalau basi hata siku nyingine amempiga picha apost, lakini haijawahi.
Ni sio mtu wa kucheza na simu sana au inakuwaje?
Of course mke wangu, kama ambavyo unaelewa, mke wangu ni mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Okay. So muda mwingi sana yuko magotini akiendelea kutuombea, lakini akiendelea kuiombea huduma.
Yeah.
So sio mzuri sana kwenye social media, na hiyo pia namshukuru Mungu kwa ajili hiyo, kwa sababu pia ni neema kuwa na mke ambaye hana mizuka sana ya social media kama ambavyo wengi wako. Sio kitu kibaya, lakini I think kwangu mimi najisikia fahari kwa ajili hiyo, na wala sina maombi ya kutaka awe anapenda Instagram, sijui ma social media, hata sipendi hiyo. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nikiendelea kwenye maombi yangu namwambia mshua, hapo hapo ulipo kaza kaza zaidi.
Lakini yeye ndo huwaga anakata ticket zako na nini, nafikiri kila
Of course, yani ratiba yangu mimi ya huduma yote iko mkononi kwake. Kwa hiyo mimi kama nitakuwa naenda wapi, yani nitajua lini na nini natakiwa kufanya nini, kitakuwa kinapita pale.
ni yeye.
Kwa hiyo yeye ndio ananiambia hapa tarehe ngapi unachomoka, tarehe ngapi unarudi, sawa hapa nini, hapa ni kila kitu kiko mkononi mwake.
Sawa.
Hata kusafiri hataki.
One time, Jonijo.
Hataki kusafiri naye kabisa.
Yeah.
No, nataka kusafiri naye, lakini kama ambavyo unajua sisi tuna miradi pia tunafanya ukitoa mambo ya huduma, na kama ambavyo unajua mimi kuwa na mke inanisaidia sana kwa sababu wife ndo anasimamia pia hivyo vitu vingine.
Yeah.
Sasa wote tukiamua kusafiri wote tunaenda kufanya nini, issue ya msingi. Kwa sababu kama bata wife anaweza kwenda kokote kule anakotaka kwa ajili ya good time, unaelewa?
Yeah.
Lakini sisi ukiona mimi kule nakoenda siendi kwa ajili ya good time, naenda kwa ajili ya huduma. So na yeye anakuwa na majukumu mengine ya kufanya. Hatuwezi kufanya kazi kama trekta na tela wakati tuna majukumu mengi ya kufanya.
Yeah.
Huo ni matumizi mabaya ya rasilimali.
Sawa.
Block 89.